Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 12. Somo lisemalo ungamo la dhati ni muhimu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9. Mtume anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Yakobo 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu kwa Mungu, ambaye yeye pekee ndiye awezaye kuwasamehe, na makosa yenu ninyi kwa ninyi. Ikiwa umemkosea rafiki au jirani yako, lazima ukiri kosa lako na ni wajibu wake kukusamehe kwa uhuru. Kisha unapaswa kutafuta msamaha wa Mungu, kwa sababu ndugu uliyemjeruhi ni mali ya Mungu, na katika kumjeruhi unakuwa umetenda dhambi dhidi ya muumbaji wake. Toba ya kweli ina sifa maalum na ukiri dhambi wazi wazi. Zinaweza kuwa za namna ya kuletwa mbele za Mungu pekee. Zinaweza kuwa makosa ambayo yanapaswa kuungamwa kwa watu binafsi ambao wameumizwa na hayo. Au zinaweza kuwa zile zilizotendwa kwa umma na zinapaswa kuungamwa hadharani. Lakini toba zote lazima ziwe wazi na za moja kwa moja, zikionyesha dhambi dhahiri unazoziungama. Maungamo mengi, mengi sana hayapaswi kamwe kusemwa mbele masikio ya wanadamu, kwani matokeo yake ni yale ambayo hukumu yenye mipaka ya viumbe wenye ukomo hawawezi kuyatarajia. Mungu atatukuzwa vizuri zaidi tukiungama sirini. Upotofu uliozaliwa moyoni kwa Yesu pekee kuliko kufungua matendo yako kwa mwanadamu mwenye ukomo, mkosaji ambaye hawezi kuhukumu kwa haki isipokuwa moyo wake ukiwa umejawa na Roho wa Mungu daima. Usimiminie masikioni mwa mwanadamu kisa ambacho ni Mungu pekee apaswaye kukisikia. Toba ambayo inahusisha kumimina nafsi kwa moyo wa dhati umfikia Mungu mwenye huruma isiyo na kikomo. Dhambi zako zinaweza kuwa kama mlima mbele yako, lakini ukiunyenyekeza moyo wako na kuziungama dhambi zako, ukitumaini ustahilifu wa Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka, atakusamehe na kukusafisha na udhalimu wote. Onea shauku utimilifu wa neema ya Yesu. Ruhusu moyo wako ujazwe na shauku ya kina kwa ajili ya haki yake. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo ungamo la dhati ni muhimu. Hebu na tuombe.
Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunaweza kuungama mbele zako, kwani wewe ndiyo mtoa hukumu wa haki. Basi tunakaribia kwako na dhambi zetu, tunaamini kuwa kwako utatuweza kutusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole,